Beautiful people, assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kusikiliza tamthilia nyingine nzuri ya kusisimua. Leo nimekuletea tamthilia nzuri inaitwa Mume Wangu Mchawi. Katika kijiji fulani hivi, kijiji kizuri, kijiji cha kupendeza, kulikuwa na msichana mrembo sana anaitwa Mariam. Mariam aliishi maisha ya kawaida akijitahidi kusaidia familia yake na kufurahia maisha yake. Mariam alikulia katika familia maskini, lakini ni familia yenye heshima na maadili, na alijivunia elimu aliyokuwa nayo na ndoto zake za siku moja kuwa mchoraji maarufu. Alikuwa na roho nzuri na alikubali kupendwa kwa urahisi. Siku moja Mariamu alikutana na kijana anaitwa Adam, kijana mwenye mvuto mkubwa ambaye alikuwa akifanya kazi kwenye mji wa jirani. Adam alikuwa mpenzi, mcheshi na mwenye busara, alionekana kuwa na ndoto nyingi za maisha. Mara moja walitizamana na kupendana. Alimpenda Mariam kwa dhati na alifanya ajisikie kama mrembo zaidi kila anapozungumza naye. Adamu alikuwa na utajiri mkubwa, lakini alikuwa na maisha ya siri nyuma ya pazia. Alijua kuwa Mariamu alikuwa na ndoto kubwa za maisha na alijivunia kumpenda na kutimiza ndoto zake. Aliingia kwenye maisha ya Mariamu kwa kasi kubwa, akimpa zawadi za kifahari na kumtumbukiza kwenye ulimwengu wa maisha ya kifahari. Upande mwingine, Mariamu aliguswa na mapenzi ya Adamu, na ingawa alikuwa na maswali kuhusu baadhi ya tabia zake za ajabu, alikuwa akiona tabia zake za ajabu ajabu, akipata wasiwasi fulani, lakini alijivunia kuwa amepata mume anayempenda kwa dhati na ambaye alikuwa na uwezo wa kumjali. Baada ya miezi michache ya uchumba, Adamu alimuomba Mariamu amuoe, na kwa furaha Mariamu alimpenda na kukubali. Walifunga ndoa yao. Ndoa yao ilikuwa kubwa na watu walishangilia. Haya, baada ya kuoana, Mariamu alihamia kwenye nyumba kubwa ya kifahari ya Adamu iliyozungukwa na milango mizito na vioo vya ajabu. Aliishi maisha ya kitajiri sana. Aliishi kwa furaha kwa muda, maana hajawahi kuona hivyo vitu tangu azaliwe. Lakini kadri alipokuwa akiishi na Adamu, alianza kugundua mambo ya ajabu yalikuwa yakitokea kwenye nyumba yao usiku, mchana, hasa hasa usiku. Siku moja ghafla akaona kivuli cha mtu kikitembea usiku peke yake, na alipojua kuwa Adamu alikuwa peke yake, alishangaa na kujiuliza, sasa kama Adamu yuko peke yake, hichi kivuli kinatoka wapi kingine? Kivuli ni cha nani hichi na Adamu namuona yuko peke yake? Sijui. Alishangaa, alizidi kupata wasiwasi. Alianza pia kushuhudia madhara ya kichawi ya mume wake. Wakati mwingine aliona nyota za ajabu angani wakati wa usiku, na aliona matukio ya ajabu yakitokea katika kijiji chao. Aliingiwa na wasiwasi mkubwa na alianza kugundua kuwa huenda Adamu alikuwa na nguvu za kichawi ambazo alijificha kwa muda mrefu. Siku moja Mariamu alikubaliana na rafiki yake ya karibu Sara kwamba wamfuatilie Adamu akiwa katika safari zake za usiku. Akawa anajiuliza, kwa nini huyu wa kila siku usiku waga anaondoka, anaendaga wapi? Anaondoka afu anachelewa kurudi. Na haya matukio ya kijijini mbona siyaelewi elewi? Wakaamua kumfuatilia kwa umbali huku akizingatia kimya kimya. Walienda, walimuona Adamu akikusanya vichungi vya magogo na kufanya shughuli za uchawi kwenye kivuli cha mti mkubwa. Adamu alilenga kutoa dhabihu kwa nguvu zake za giza ili kuongeza nguvu zake za kichawi, kwamba alikusudia kumuua mtu ili nguvu zake ziimarike. Mariam alisikitika sana kwa huzuni na aliona maisha yake yakiwa kwenye hatari, akawa anajiuliza, Jamani, kumbe nimeolewa na mwanaume mchawi. Yaani nimempenda mara moja tu, sikujua undani wake wala sikumchunguza, kumbe ni mchawi. Vipi kama akinitoa na mimi kafara? Mungu nisaidie. Niliingizwa katika ndoa kwa mapenzi ya dhati, lakini sikumchunguza huyu mwanaume. Mariamu alisikitika sana, lakini alikubaliana na ukweli mchungu kwa mume wake kuwa mume wake alikuwa mchawi. Mariamu alijua kuwa ili kujiokoa maisha yake alilazimika kupigana na uchawi wa Adamu. Alijitosa akaenda kwa mzee mmoja maarufu ambaye alikuwa na maarifa ya kupambana na uchawi. Mzee huyo alimfundisha Mariam mbinu za kulinda roho yake na jinsi ya kuvunja nguvu za giza, na jinsi ya kuvunja nguvu za giza. Alipewa laana za kipekee na miongozo ya kiroho kwa ajili ya kumlinda Adamu na kumshinda kumtoa nguvu zake zote za uchawi. Katika usiku wa giza, Mariamu alikusanya ujasiri wake na akakabiliana na Adamu. Alikumbuka kile alichojifunza kutoka kwa mzee na alitumia nguvu za imani yake kuzuia uchawi wa mume wake. Alijitahidi, alivunja mapepo na nguvu za giza zilizokuwa zikimzunguka Adamu, na alilazimika kumwambia ukweli kwamba yeye alikubaliana na uchawi ili tu kumshinda. Adamu alikubaliana na ukweli wa kimoyo. Alianguka mbele ya Mariamu na alijua kuwa ilikuwa ni wakati wake kujirekebisha na kubadilika. Akasema, jamani, uchawi utanisaidia nini sasa? Angalia sasa nimeumbuka, sijui Mariamu ataniacha, lakini nitabadilika. Nimegundua kuwa uchawi hauna faida yoyote ile, ilikuwa ni mazoea, mazoea na kujiinua. Mariamu aliona huruma kwa Adamu na alimuomba aache uchawi na kuishi maisha ya kawaida kama watu wengine. Kwani ukiishi maisha ya kawaida kuna nini? Achana na haya mambo, ni mambo ya kijinga na ni mambo ya kizamani. Baada ya kukubali kuacha uchawi wake, Adamu alikubali kuanza maisha mapya. Ndoa ya Mariamu na Adamu ilibadilika. Vile vitimbwitimbwi vya ajabu ajabu vikapotea ghafla. Mariamu alijua kuwa aliweza kuponya uhusiano wao kwa njia ya upendo wa kweli na kumsaidia Adamu. Alimsaidia Adamu kukabiliana na uchawi aliokuwa akiuficha, na baada ya hapo walijenga maisha yao ya furaha, na Adamu alijua kuwa uchawi wa kweli ulikuwa ni mapenzi ya dhati na imani. Hadithi hii inatufundisha kuwa mapenzi ya kweli yanahitaji ujasiri wa kweli. Hata wakati ambapo vitu vinaonekana kuwa ni vigumu, mapenzi ya dhati yanaweza kuvunja vizuizi na kutufungulia njia ya mabadiliko. Mariamu alikubaliana kuolewa na mwanaume mchawi. Alikubali hivyo hivyo, hakutaka kumwacha. Akasema kama nikimwacha sitakuwa nimesolve tatizo. Nampenda, kama nampenda itabidi nimsaidie aache mambo ya kijinga, aachane na uchawi na aishi maisha ya kawaida.